Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya, lakini pia kwa kuendelea kutupa akili, hekima pamoja na maarifa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kufanikisha siku hii ya leo kukutana na nyinyi, lakini kwa namna ya pekee sana niwashukuru nyinyi waandishi wa habari wa mitandao ya kijamii. Kwa kweli mmekuwa kiungo kikubwa sana ndani ya taifa letu na mataifa mbalimbali, hasa kimataifa. Mnaiwakilisha vyema nchi yetu kwa kuhabarisha, kuelimisha, lakini pia kwa kuburudisha. Kwa hiyo niwape hongera sana na ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki, muendelee kulitangaza taifa letu kwa mazuri yote yanayoendelea ndani ya taifa letu. Baada ya kusema hivyo, waandishi wa habari, nianze tu kwa kusema kwamba na kwa kujitambulisha jina langu. Mimi naitwa Lawrence Jumanne Mabawa. Mimi ni mwanaharakati mzalendo wa mambo ya kijamii na mambo ya kisiasa. Mimi ni mwana CCM, ni kada wa CCM. Mimi ni mwanaharakati na harakati sijazianza leo. Nadhani baadhi ya waandishi wa habari mnajua nimekuwa mwanaharakati nikitetea na kulipigania taifa letu kwa muda mrefu sana. Lakini leo wanahabari, niko hapa nataka nizungumze na nyinyi kuhusu baadhi ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waandishi wa habari, nilikuwa nazungumzia kumwacha Mheshimiwa Rais Magufuli apumzike na mikiki mikiki ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Namaanisha apumzike kuzunguka mikoani kwenda kuomba kura, kwa sababu tunajua hata kama Mheshimiwa Rais Magufuli ataenda kuomba kura na uchaguzi utafanyika mkuu na upande wa urais watu kwenda kupiga kura, tunajua Mheshimiwa Rais Magufuli ni lazima ashinde, kwa sababu atashinda kutokana na kwamba Watanzania tunampenda. Lakini sio kumpenda tu, huwezi ukampenda mtu bure, unampenda kwa sababu. Tunampenda Rais Magufuli kwa sababu ni kazi kubwa sana ambayo ameifanya toka aingie madarakani kwa muda mfupi. Nilisema tumeona ununuzi wa ndege za kisasa kwa keshi, jambo ambalo lilikuwa haliwezekani katika taifa letu. Lakini sio hivyo tu, tumeona Mheshimiwa Rais Magufuli anahakikisha kwamba tunakuwa na reli ya kisasa. Tunaona reli inaendelea kutandazwa, lakini sio reli tu, viwanja vya ndege vinaendelea kujengwa kila sehemu. Hiyo yote itasaidia ukuaji wa uchumi katika taifa letu. Na nilisema kwamba nilikuwa na Waisraeli wa rafiki zangu, waliniambia maneno mazito sana kuhusu Magufuli. Waliniambia nchi yenu Mungu ameibariki na amewabariki wa Tanzania kuwapa rais kama Magufuli. Yaani mkimpoteza huyo rais itawachukua karne nyingi sana kumpata rais mwenye vinasaba kama Magufuli. Kwa hiyo yalikuwa ni maneno mazito sana. Kwa mimi niseme na niwaombe wa Tanzania tutumie kitu kinaitwa demokrasia ya moja kwa moja ambayo inatupa haki kama Watanzania, kama raia kwenye taifa lolote lile. Inatupa haki kuamua maamuzi ya moja kwa moja. Na tuamue sasa kwamba mwaka 2020 Mheshimiwa Rais Magufuli apite bila kupingwa, apite bila sanduku la kula. Lakini sio tu Rais Magufuli, hata waziri mkuu jimboni kwake apumzike tu, asihangaike kwenda kutafuta kura, wapite bila kupingwa. Uchaguzi uwepo kwa nafasi ya wabunge na madiwani. Lakini kwa upande wa Mheshimiwa Rais apumzike, na kwenye jimbo lile la waziri mkuu apumzike. Sasa ninayasema haya sio kwa sababu natengeneza nafasi za kisiasa. Naomba ieleweke wazi. Sio kwamba nayasema haya labda kwa sababu nataka kugombea. Mimi sihitaji kugombea nafasi yote ya kisiasa mwaka 2020, wala sina wazo, wala sina nia, na wala siwezi kugombea nafasi yoyote ya kisiasa, siwezi kugombea. Ninayasema haya nikiwa kama raia Mtanzania mzalendo. Lakini sio mzalendo tu, mimi ni mwanaharakati mzalendo wa mambo ya kijamii na mambo ya kisiasa. Kazi yangu ni moja tu, kuzungumza yale ambayo naona yana manufaa katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nilishasema, ninaongea hapa ninajidai kabisa, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inanipa haki ya kufanya hivi, na inatoa haki kwa kila Mtanzania kutoa maoni yake na kueleza fikra zake. Lakini nikasema unapewa haki kikatiba, Lakini katiba hiyo hiyo inakwambia haki ni lazima iendane na wajibu. Kwa hiyo sio kwa sababu katiba inakupa haki ya kutoa maoni, wewe kama Mtanzania unatoa maoni kwa ajili ya kufarakanisha taifa na kulisemea taifa mabaya nchi za Ulaya na nchi mbalimbali za kimataifa, kulifanya taifa letu lichafuke. Hiyo haikubaliki. Hiyo sio haki ya kikatiba. Haki ya kikatiba ni kuhakikisha unayasema mema katika taifa lako na kuhakikisha kwamba taifa linaendelea kuwa na amani siku zote. Lakini nikasema kwamba demokrasia ni kitu kimoja ambacho kinampa mwananchi uhuru. Sasa nchi yetu iko huru sana kwa sasa hivi kutoa maoni. Yaani ukiona mtu anapinga anasema nchi yetu haina uhuru wa kutoa maoni, huyo atakuwa maoni yake atakuwa ni ya kichochezi. Sasa hata wewe kwenye familia yako huwezi ukaruhusu tu mtu akaja akawa anaongea anatukana tukana tu, akawa anaongea lugha ambazo watoto wako wataziiga ambazo si njema, lazima utazuia. Kwa hiyo ukiona mtu anatoa maoni anasema ameminywa kutoa maoni, basi maoni yake hayana tija. Na sasa hivi kwenye nchi yetu kuna kundi limeshaibuka. Limeibuka kundi, kuna watu wanataka urais kwa kasi sana. Sasa watu wao wameanza kutengeneza maneno ambayo sio mazuri kwa taifa letu, na niwaombe Watanzania tushikamane kwa hili, tusikubali nchi yetu kupelekwa kwenye umwagaji wa damu. Tunajua nchi yoyote ile ambayo amani inapotea, kuirejesha huwa ni kazi sana, na siku zote amani huwa haichezewi. Unapochezea amani itakugharimu sana sana kuirejesha amani hiyo. Sasa nimalizie kwa kusema, kabla ya kupokea maswali kutoka kwenu, nimalizie kwa kusema maneno haya tena na tena na tena. Nilisema mwanzo nikamnukuu rais wa 16 wa Marekani Abraham Lincoln, lakini naomba nimnukuu tena. Huyu Abraham Lincoln alisema nini kuhusu demokrasia? Alisema hivi, naomba ninukuu: demokrasia ni serikali ya watu, mfumo wa utawala wa watu kwa ajili ya watu na unatokana na watu. Watu wanaunda serikali. Mwisho wa kunukuu. Serikali yetu imeundwa na watu, haijaundwa na miti, na sisi ndio Watanzania wenyewe. Sasa niwaombe Watanzania popote pale walipo, tusimame tuseme 20 20 20 25, Rais Magufuli rais wangu. Tumwache Mheshimiwa Rais Magufuli apite bila kupingwa, apite bila sanduku la kula. Tumwache mzee wetu huyu apumzike, ili aendelee kutengeneza fikra zilizo nzuri na kuendelea kuwa na nguvu kwa ajili ya kuendelea kulitumikia taifa na kuhakikisha yale aliyoyakusudia mema kuyafanya katika taifa anayatekeleza. Kwa hiyo tumwache apumzike, aachane na mikiki mikiki ya uchaguzi. Apumzike tu. Yaani ikifika ule uchaguzi, uchaguzi ufanyike kwa madiwani, na tuombe bunge lijalo, tunajua Septemba bunge linaanza tena. Kwa hiyo tuwaombe wabunge, kama kutakuwa kuna hata uwezekano wa kupeleka mswada mabadiliko ya sheria kwa dharura, yapelekwe, wabunge wayapeleke bungeni kwa ajili ya kumpa muda Mheshimiwa Rais wa kupumzika, na tumpitishe bila kupingwa, lakini pia tumpitishe bila sanduku la kula. Lakini pia niseme hata kule jimboni kwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, na penyewe tumpitishe bila kupingwa, tumpitishe bila sanduku la kura. Nadhani tutakuwa tumemtendea haki na Mwenyezi Mungu ataendelea kulibariki sana taifa letu. Na mimi nina zawadi pia. Tunajua sehemu mbalimbali katika nchi yetu anampenda sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Mimi nina zawadi ambazo nitazitoa bure kabisa kwa Watanzania. Kama Mtanzania yoyote, kwambia nilikuwa na marafiki zangu wa Israeli na wamenipa zawadi nyingi sana, lakini miongoni mwa zawadi walizonipa niliwaambia hili wazo ambalo ninalo. Wakasema kila Mtanzania anatakiwa avae at least mavazi bure yanayoelezea kwamba Rais Magufuli rais wangu 2020 2020 2025. Sasa mimi nina zawadi kwa Mtanzania yoyote popote pale alipo, sehemu ya biashara yake ama kwenye mkusanyiko wa watu. Ukitengeneza bango Tu likawa kwenye biashara yako ambalo limeandikwa Rais Magufuli rais wangu 2020 2025. Wewe piga picha hilo bango sehemu yako ya biashara ama kwenye mkusanyiko wa watu, nitumie kwa WhatsApp. Ukishanitumia kwa WhatsApp, mimi nitakutumia tisheti bure kabisa. Hata kama mko watu watatu mmetengeneza, mko watu wangapi, nitawatumia tisheti bure kabisa. Kwa hiyo nchi nzima tunatengeneza nini? Tunatengeneza demokrasia iliyo bora kumfanya Mheshimiwa Rais asihangaike na mikiki mikiki ya uchaguzi wa mwaka 2020. Apumzike kwanza, ili uchaguzi ukiisha huo wabunge ambao watapigiwa kura na madiwani arudi akiwa na nguvu. Lakini pia nimesema hata waziri mkuu kule jimboni kwake, na niseme pia sitoi nguo hizo kwa sababu labda ninataka kutengeneza mazingira ya kugombea. Nimeshasema mimi sihitaji kugombea nafasi yoyote ya kisiasa kwa mwaka 2020. Sitaki na sitogombea. Kwa hiyo niombe wa Tanzania. Kwa hiyo kama kuna Mtanzania huko ataweka bango lililoandikwa Rais Magufuli rais wangu sehemu yake ya biashara na akapiga picha akanitumia, mimi nitampa t-shirt. Atanitumia tu kwa namba ya WhatsApp picha. Namba yangu ni ya WhatsApp ambayo atatumia ni 0653 474 474. Narudia tena 0653 474 474. Popote pale alipo nitamtumia bila gharama yoyote hata ya kutuma hiyo t-shirt. Niseme kwamba unasema kwamba baadhi ya wapinzani kama endapo Rais Magufuli atapita bila kupingwa atakosa haki na wao ya kugombea. Ndio maana nikasema hapa ni lazima Watanzania, wananchi wazalendo, tutumie kitu kinaitwa demokrasia ya moja kwa moja. Nilishasema demokrasia ya moja kwa moja inatupa haki wananchi wa Tanzania kuamua jambo lolote la nchi ama la kumweka kiongozi yote madarakani bila kutumia sanduku la kura. Kwa hiyo Watanzania tukiamua, wananchi, ina maana tumeamua wote, na kama nilivyosema, wabunge Septemba wanakutana tena, wanaweza wakapeleka mapendekezo, baadhi ya sheria ikabadilishwa, kwa sababu hata kama Mheshimiwa Rais atagombea, atazunguka kuomba kura, ni lazima atashinda. Nishasema Mheshimiwa Rais anapendwa, na mtu huwezi kumpenda hivi hivi tu. Hata mwanamke umpendi tu kwa sababu umemuona sura yake unampenda. Hapana, kuna vitu vya ziada ambavyo vinachangia umpende, aidha tabia njema ama anajua kupika na kadhalika. Kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, kwa mema ambayo ametutendea na ambayo anaendelea kututendea, tumwache apumzike tu kwanza, ili asihangaike na mikiki ya uchaguzi, yeye apite tu bila kupingwa. Na umesema jambo la pili ndani ya CCM. Sasa ndani ya CCM kuna utaratibu wake, hilo mimi siwezi kuliingilia, lakini ndani ya CCM utaratibu ule unaweza ukatumika, lakini kwenye kura za jumla huko wananchi, mimi nimeomba apite bila kupingwa. Umesema pia kwa sasa hivi kuna watu wanalalamika wanakatwa mikia, na baadhi ya watu wengine nilisema hao watu baadhi wengine wanautaka urais kwa udi na uvumba, na ndio maana unaona sasa hivi kwenye nchi yetu kuna matukio mengi sana ya kutengeneza. Sitaki kuingia kwa ndani sana, lakini watu wanatengeneza matukio ili kulichafua taifa letu, jambo ambalo ni baya sana. Na niliombe jeshi la polisi Tanzania chini ya IGP Simon Sirro, kamanda wa polisi nchi nzima, ambaye ni kamanda anayefanya kazi kubwa sana. Tumuombe ahakikishe ya kwamba matukio kama haya ya watu kutengeneza matukio ili kulichafua taifa yanakoma, na tunamwamini Kamanda Sirro. Kamanda Sirro ni kamanda mchapakazi, tunaamini ili atalishughulikia. Lakini pia tuna vyombo vya ulinzi na usalama vingi, likiwepo Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Ni jeshi ambalo tunajua kazi yake kubwa linayofanya kitaifa na baadhi ya nchi ambazo wanajeshi wanaenda kulinda amani. Tunajua na wao wanatazama kwa kina sana haya masuala ya baadhi ya Watanzania kutengeneza matukio ili kulichafua taifa. Unalichafua taifa kwa sababu zipi? Hamasisha ili nchi yetu ipendwe kimataifa, hamasisha ili utalii ukue, hamasisha ili wawekezaji waje, sio kuhamasisha kutengeneza matukio kulichafua taifa.
Tunajua kwamba kwa sasa nchi yetu uchumi wake unakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo kuna watu hawapendi, wanapomwona Magufuli anapambana wao wanachukia.